Mzuri tunapokwenda kusikia neno la Mungu. Tuombe. Mungu wangu na Baba yangu, ninakushukuru Baba, ninasema asante. Asante Baba kwa ajili ya watoto wako ambao Baba wako mahali hapa. Kila mmoja yuko mahali hapa na yuko tayari kusikia kile ambacho Mungu wangu unakwenda kusema nao. Roho Mtakatifu, ni wakati wa kusema na watoto wako, ni wakati wa kutufundisha sasa, maana umesema utatufundisha na kutuonyesha njia tutakayoelekea. Jicho lako likutazama. Tuko tayari kusikia, tuko tayari. Roho Mtakatifu, tumia kinywa changu kama chombo chako ili ukaseme na watoto wako wakati huu sasa, ambapo Bwana wametega masikio yao, akili zao kwa ajili ya kusikia wewe, Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu ninaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutakwenda kujifunza madhara ya mtu ambaye hatambui kitu ambacho Mungu amefanya, ama madhara ya mtu ambaye hana shukrani, mtu ambaye amekosa shukrani. Madhara ya mtu ambaye hatambui kile ambacho Mungu amefanya, ama madhara ya kukosa shukrani. Tangu asubuhi tumekuwa tukifundishwa somo la shukrani, na tumefundishwa kwamba shukrani ni kutambua sapoti ya mtu, unatambua kile ambacho kimefanywa. Shukrani ni kutambua sapoti ya mtu. Shukrani ni kutambua kile ambacho Mungu amekifanya. Mtu akikufanyia jambo usipotambua, unakuwa ni mtu ambaye huna shukrani. Usipotambua kile ambacho umefanyiwa na mtu, unaonekana ni mtu wa ajabu sana. Kwa sababu shukrani ni pale unapotambua kwamba fulani amenifanyia kitu ama Mungu amefanya kitu kwangu. Mtu ambaye hana shukrani hatambui kile ambacho Mungu amekifanya. Ukikutana na mtu ambaye amejaa manung'uniko, amejaa kuongea kwingi, hatambui kitu ambacho Mungu amekifanya. Mtu ambaye anatambua kitu ambacho hata kidogo Mungu amekifanya ni mtu ambaye amejaa shukrani. Lakini mtu ambaye hana shukrani hatambui kabisa. Hata uhai Mungu aliyompa hatambui. Hata neema ambayo Mungu amempa hatambui. Wana wa Mungu, nimetoka kusema hapa, Mungu ndio chanzo cha kila kitu. Kwa hiyo kama hutambui kwamba Mungu ni chanzo cha kila kitu, hutakuwa na shukrani. Kama hutambui kwamba Mungu ndiye aliyekupa kile ulicho nacho, hutakuwa na shukrani. Kama hutambui kwamba Mungu ndio amekuwezesha leo ukawa mahali hapa, hutakuwa na shukrani. Kama hutambui kwamba hizo nguvu ulizonazo ni Mungu amekupa, hutakuwa na shukrani. Utaona kwamba mimi ni juhudi zangu. Kuna wakati mwingine mtu anaona kwamba ni juhudi zangu, nilikuwa naamka alfajiri mapema sana saa 12 na kwenda kazini. Hata hichi nilichokipata ni juhudi zangu, kwa sababu nilikuwa najitahidi. Nilikuwa najitahidi, maana unataka kufanikiwa lazima ujitahidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa najitahidi, ni mimi. Mtu ambaye ana shukrani anaona kwamba yeye ndio amefanya. Ameamka asubuhi na mapema, amefanya kazi, amepata hela, anajipongeza, anasema kwa kweli nimefanya kazi, nimefanya kazi kubwa. Kuna hii nyumba imejengwa, nimefanya kazi. Kuna hii biashara imesimama, nimefanya kazi kubwa. Haoni, yani hatambui uwepo wa Mungu mahali pale. Haleluya. Hatambui kama Mungu alikuwa pale. Kuona hawa watoto wamekuwa hivi, wamesoma mpaka chuo kikuu, leo hii wana kazi. Hakika mimi nimefanya kazi. Anaona ni yeye amefanya kile kitu. Huyo hana shukrani, hatambui kile ambacho Mungu amekifanya. Kwa hiyo anaona ni yeye, wale watoto wamekuwa, wamekwenda shule. Mimi nilikuwa nauza vitumbua nikapata hela, hela yangu yote nilitoa mpaka yani nilikosa hata nguo ya kuvaa, watoto wakaenda shule. Kwa hiyo anajisema yeye ndiyo amefanya, mimi nilifanya hivi, yaani nikakosa hata hela ya kula, nilikosa hata hichi kitu kwa sababu ya mtoto wangu aende shule. Leo hii amesoma, amemaliza, napata matunda. Ni mimi nimefanya, mimi nimesababisha huyu mtu leo akawa hivi. Huyo mtu Hana shukrani, hajui kwamba hizo nguvu za kuamka asubuhi ni nani amempa, hiyo akili ya kufanya kile kitu ni nani amempa. Mwingine anaweza akafanya kitu akatengeneza kitu kwa akili nyingi, anaanza kujivuna, yaani mimi na akili sana, isingekuwa ametengeneza hichi kitu mimi pale pasingekuwa hivyo, lakini ni Mungu amefanya. Kwa hiyo lazima tutambue chanzo cha kila kitu katika maisha yetu ni Mungu. Hata kama umetumia nguvu nyingi, ni Mungu amekupa hizo nguvu. Yeye anasema yeye ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Yeye ndiye atupaye nguvu za kufanya hiyo kazi unayofanya. Yeye ndiye anayekupa nguvu ya kuendesha hiyo bajaji. Ukiamka asubuhi mikono yote inauma, mzee wa kanisa, utaendesha bajaji? Huwezi kuendesha bajaji. Ukiamka asubuhi unauma kichwa mpaka tunasikia kinapasua kile kichwa, bajaji utaendesha? Huwezi kuendesha. Lakini Mungu ndio amekupa hizo nguvu. Unaamka asubuhi, unakimbia, unaenda unaendesha bajaji. Mungu ndio anayempa mzee wa kanisa Beata nguvu. Anaamka asubuhi, anakimbia anaenda dukani, anauza. Mungu ndio anatupa hizo nguvu. Mungu ndio anatuwezesha. Na ni Mungu anatupa akili na ufahamu kwamba fanya hichi kitu utafanikiwa. Chanzo cha kila kitu ni Mungu. Mungu ndio anayetupa hivyo vitu. Lakini ukishindwa kutambua chanzo cha kila kitu chako ulicho nacho ni Mungu, utajiona ni wewe, utaona ni akili ya kwako, utaona ni akili ya mume wako, utaona ni akili ya baba yako, utaona ni akili ya fulani. Kama sio fulani, leo hii sijui ningekuwa wapi. Ni fulani kupitia Mungu. Kwa hiyo ni Mungu amefanya. Unatakiwa utukuze Mungu kabla hujamsema huyo mtu unayemsema. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yule Mungu amemsaidia yule mtu, amemuinua yule mtu, yule mtu akakusaidia wewe, akakufikisha pale ulipo. Kwa hiyo ni Mungu, chanzo ni Mungu, wala chanzo sio yule mtu. Kwa hiyo chanzo cha kila kitu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunaangalia Biblia inasema mbingu ni za Mungu na nchi ametupa sisi. Kwa hiyo kila kitu ni cha Mungu. Kwa hiyo zile mbingu ni za Mungu, hata nchi ni ya Mungu, lakini nchi ametupa sisi ili tufanye kazi zetu. Kwa hiyo tusipotambua kwamba ni Mungu, hapa tulipokanyaga, tumekanyaga nchi ya Mungu. Kwa hiyo muda wote anaweza kuambia toka kwenye nchi yangu. Akipata kwenye nchi yako anachukua uhai wako. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kila kitu ni cha kwake. Hatuna cha kujivunia. Hakuna cha kujiinua kusema kwamba hivi vitu vyote ni vya Mungu. Maana anasema mbingu ni zake na nchi ni za kwake, ametupa sisi. Kwa hiyo kila kitu ni cha Mungu. Kwa hiyo tulipo hapa hakuna kitu cha kusema kwamba sisi ndio tumefanya. Tumefanya nasema kwamba tunaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Kila kitu tunakiweza, kila kitu tunakifanya katika yeye ambaye ni Yesu Kristo, anayetutia nini? Anayetutia nguvu. Hakuna tutakachokiweza kama yeye hatatutia nguvu, kama yeye hatatusaidia. Hakuna, hatuwezi kusema tutaweza. Unaweza ukajivunia kwamba mimi nina hela nyingi, nitakwenda kwa madaktari wakubwa watanisaidia. Kuna wakati madaktari huwa wanafeli. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati huwa wanashindwa, wanafeli kabisa. Mimi wakati niko pale Muhimbili nilikuwa najifunza kitu. Pale Muhimbili unapokwenda kutibiwa pale, wanaoanza pale kutibiwa ni staff. Wanatibiwa watu wa pale pale. Yaani wale madaktari wa pale wanatibiwa pale pale. Sasa hebu jiulize, wenyewe kwenye hospitali kubwa si wangeweza kujikinga wasipate magonjwa? Lakini hakuna anayeweza zaidi ya Mungu. Mungu ndio anayetusaidia. Mungu ndio kila kitu, ndio chanzo cha kila kitu. Yeye ndio anayetupa afya. Yeye ndio anayekusaidia leo hii ukawa mzima, ukawa sio mgonjwa. Kuna wengine ni wagonjwa, wana miaka, yaani wameshalala kitandani mpaka wameshachoka kulala kitandani, mpaka wanatamani Mungu angenichukua tu, kwa nini analala hapa kitandani hivi? Lakini sisi ametupa uzima. Yeye ndio chanzo cha kila kitu, anatusaidia. Madaktari Mungu amewaweka kweli ili watusaidie, lakini na wenyewe wana mwisho wao, wana mahali wanafika wanasema sisi tumefanya nini? Tumeshindwa. Japo tunamtaka Mungu. Ndio maana kwenda kwa daktari anakuambia muombe Mungu. Huwa anafika wakati Fanya operation na anaulizwa umeomba Mungu wako? Kwa sababu sisi anayekusaidia ni Mungu. Sisi tunakufanyia operation tu, lakini Mungu ndio anayeweza. Umeomba. Kwa hiyo wanashauriwa kwanza, kabla hawajaingia kwenye kile chumba cha operation, waombe kwanza, kila mtu na imani yake. Kwa hiyo tunaona kwamba yaani hata madaktari, hata kama angekuwa ni bingwa, hata kama angekuwa ni bingwa magonjwa gani, lakini na yeye anamtegemea Mungu, anamtumainia Mungu. Ndio maana anakuambia omba kwanza, au anakuambia hichi tutakusaidia, lakini na Mungu akiwemo. Haleluya. Tuna kwamba mtu ambaye hana shukrani ni mtu wa namna gani? Mtu ambaye hana shukrani au hatambui kile ambacho Mungu amekifanya ni mtu wa namna gani? Tuangalie kile kitabu kwanza, tuangalie kitabu kile cha Warumi sura ya kwanza 21. Yeye anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga. Yaani walipomjua Mungu hawakumtukuza Mungu, hawakuona kama Mungu amefanya. Haleluya. Tukiangalia tena kile kitabu cha Luka, Luka 12, Luka 12, Luka 12 16 mpaka 21. Biblia inasema 16 mpaka 21. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa, akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema na vitu vingi ulivyoviwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule na unywe. Hebu tuishie hapo 19. Tunaona mtu ambaye hana shukrani ni mbinafsi. Namba moja, mtu ambaye hana shukrani ni mtu ambaye ni mbinafsi. Tukiangalia hapa, huyu mtu anasema, tuangalie si utajiri alivyokuwa. Anasema kwamba akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka. Unaanza hapa, sina ni yeye mwenyewe. Ukiingia akasema pa kuweka akiba mavuno yangu, akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka zangu. Nitazivunja ghala zangu, bado anajisemea yeye mwenyewe, nitaweka vitu vyangu, kisha nitaiambia nafsi yangu. Yaani kila kitu anajinani yeye, kwamba akajiuliza nitafanya nini, akasema nitavunja ghala, nikishavunja ghala nitajenga ghala nyingine, yeye mwenyewe. Yaani hapo unaona hakuna Mungu, hakuna mtu mwingine, anajiambia yeye mwenyewe. Na jinsi ilivyo, mtu ambaye hana shukrani haoni kama kuna kitu ambacho kimefanyika cha kingine. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anajiambia kwamba nitafanya hivi, alafu kisha nitaiambia nafsi yangu, yaani ataiambia nafsi yake ipumzike. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu ambaye hana shukrani ni mtu ambaye ni binafsi, anajiwazia yeye mwenyewe, kwa sababu hatambui kwamba Mungu amempa, hatambui kwamba hiyo vitu ni vya Mungu, kwamba muda wote Mungu anaweza akavichukua. Hajui hilo, anajua yeye kwa nguvu zake amevipata. Kwa hiyo huyo mtu anakuwa ni binafsi, anajitafutia yeye mwenyewe, akipata anajiambia yeye mwenyewe, kama huyu tajiri, kwamba yeye nafsi yake mwenyewe anaiambia nafsi yake, nafsi yangu pumzika, ule unywe ufurahi, hakuna kitu kingine.
Hichi nimpe Mungu, hichi hapa nifanye hivi. Upange mipango kwamba hivi vyote nifanye hivi, kwa sababu hivi vitu nimepewa na Mungu na najua Mungu ndio atakayenipa tena. Lakini mtu ambaye hana shukrani ni binafsi, yeye anajizolea tu yeye mwenyewe, ni kwake tu yeye mwenyewe, ni kwake tu yeye mwenyewe, hana mpango na Mungu. Mtu ambaye ni binafsi, hata kama mpango ya kupanga, anaanza kupanga sasa, mwaka huu nitafanya nini? Hana mpango na Mungu, anapanga vya kwake tu, kwamba mwaka huu nitalima, mwaka huu nitafanya hivi, lakini vya Mungu vya watu wengine hapana. Huyo mtu ni mtu ambaye hana shukrani, ni binafsi, anajipangia yeye, anapanga vya kwake tu, hapangi vya Mungu. Hawezi akajua kwamba mwaka huu nimuulize Mungu anataka nifanye nini, au natakiwa nifanye nini katika nyumba ya Mungu. Asema mwaka huu lazima kwenye nyumba ya Mungu nifanye kitu. Yaani anawaza kwa ajili ya Mungu. Mtu ambaye hana shukrani hata siku moja hawazi kwa ajili ya Mungu, anawaza kwa ajili yake tu, na watoto wake wataishije, watakulaje, watasomaje, lakini kwa ajili ya Mungu hapana. Kwa ajili ya watu wengine hapana. Anawaza kwa ajili yake yeye mwenyewe, anakuwa binafsi, anajiwazia yeye kwamba itakuwaje mimi, nitaishije, watu wangu watakula nini, yaani hana mpango, yeye hawazi. Tunaona huyu tajiri hakusema, ila aliwaza moyoni mwake, alijiwazia ndani ya moyo wake, akaanza kuwaza, lakini alikuwa ni binafsi, maana aliwaza vya kwake tu, hakuwaza kwa ajili ya Mungu, hakuwaza kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hiyo wana wa Mungu, kinachotufanya tukose shukrani au tujue kwamba Mungu, tuweke Mungu mbali na sisi, ni kuwaza vitu vyetu wenyewe, kuwa wabinafsi. Hicho kitakuweka mbali na Mungu, kitakuweka mbali na Mungu sana, kwa sababu unajiwazia mwenyewe, unakuwa binafsi. Hatutakiwi kuwa wabinafsi. Tukiwa binafsi tunakuwa tumekosa shukrani mbele za Mungu. Mungu anatuona hawa watu hawana shukrani kwa sababu nimewapa, lakini wanajiwazia wenyewe. Haleluya. Mungu ametupa, lakini tunajiwazia wenyewe. Hatuwazi kwa ajili ya Mungu. Hatuwazi kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni kwamba tusiwe wa binafsi, tuwaze kwa ajili yake. Huyo mtu hawazi wengine, hamwazi Mungu, hatambui kama Mungu au ni mkono wa Mungu. Hivyo vitu hatambui. Mtu binafsi ndivyo alivyo. Hatambui kwamba ni Mungu amefanya. Hatambui kwamba hichi kitu Mungu amenipa. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 4 mpaka 32. Sura ya 8 mstari wa 4. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Ni habari za wanafunzi wa Yesu. Tunaona kama wale mitume vile vitu vyao. Kwa nini Mungu aliwaambia kwamba wakusanye vile vitu vyao pamoja? Ili kwamba kuondoa ubinafsi. Yeye anatuambia vitu vyao waliviweka, walileta vitu vyao wakaviweka pamoja. Vitu vyao vikawa shirika. Hakuna hata mmoja aliyesema kwamba hivi vitu ni vya kwangu mwenyewe. Walishare wakafanya wote. Yaani Mungu aliwasaidia wale watu wakashare vile vitu kwa sababu vilikuwa shirika. Wakavifanya pamoja. Walipofanya pamoja, Mungu akawasaidia. Wala hakuna hata mmoja aliyekuwa binafsi mahali pale akasema hichi cha kwangu, kwa sababu vilikuwa vimewekwa pamoja. Walivikusanya pamoja vitu vyao vyote. Walipokusanya pamoja, kila mmoja akaona, kila mmoja akapewa kwa kadri alivyohitaji, akapata kwa kadri alivyohitaji. Kila alichokihitaji akakipata.
Kwa sababu vilikuwa pamoja, hakukuwa na ubinafsi. Kwanza ni changu, changu, changu. Mungu, ndio maana Mungu anataka sisi tusiwe binafsi, tujue kwamba kuna wengine pia kuna Mungu. Tunapojua hivyo, Mungu anatusaidia, tunapata zaidi. Haleluya. Tunapojua kwamba kuna Mungu, tuna hawa wanafunzi wa Yesu, hawa mitume walipofanya hivyo kwa wanafunzi wao, walikuwa wamekusanya lile kanisa, lilikuwa ni kanisa, lile kanisa walipofanya hivyo wakawa vitu vyao shirika. Hakuna aliyesema hichi ni cha kwangu. Kila mmoja aliona hichi ni cha Mungu, hichi ni cha hivi, vyote ni vya, wakaona vyote ni vya Mungu. Kwa hiyo utakapoona vitu vyote ni vya Mungu, wakati Mungu atakapotaka kwamba hichi kitu nakihitaji kwa ajili ya kazi yangu, ona hichi sio cha kwangu, kwa hiyo nahitaji kukitoa kwa ajili ya Mungu, unakitoa kwa ajili ya Mungu. Ndivyo ilivyokuwa kwa mitume. Kwa hiyo tunaona kwamba walipokuwa hivyo, kanisa lilijaa, watu waliongezeka, watu waliponywa, watu walifanyiwa mambo mbalimbali makubwa. Kanisa lilizidi kuongezeka, watu walizidi kuponywa kwa sababu hawakuwa na ubinafsi. Hakuna aliyesema hichi cha kwangu. Kwa hiyo tunaona kumbe ubinafsi huwa unafanya nini? Unasababisha hata kanisa lisiongezeke, unasababisha hata watu wasiponywe. Kwa sababu ya nini? Ya ubinafsi, ya umimi, kwamba mimi siwezi, mimi sasa hivi nilale, mwili wangu sasa. Hutaki kuomba kwa ajili ya kanisa, hutaki kutoa kwa ajili ya kanisa, hutaki kufanya kazi kwa ajili ya kanisa, unakuwa binafsi. Ana kazi zangu nyingi, watoto wangu, familia yangu, nyumba yangu, nitaondokaje niende kule, bado na kazi nyingi. Yaani unakuwa binafsi, uone hichi ni cha kwako, ni cha Mungu, uone. Kwa hiyo inasababisha hata kanisa haliongezeki, inasababisha hata matendo makuu ya Mungu hayafanyiki, inasababisha hata uchumi haukui. Tunaambiwa kwamba wakati wa mitume hakuna hata mmoja alikuwa akihitaji, wote walipata kwa jinsi walivyohitaji, kila mtu kwa jinsi alivyohitaji. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe ubinafsi unaweza ukaleta uhitaji kwa watu kwa sababu ya ubinafsi, lakini tukiwa sio binafsi, uhitaji unaondoka. Haleluya.
Amen.
Tukiangalia mfano mwingine ni wa yule mama Mshunami. Yule mama Mshunami hakuwa binafsi. Alijua alikuwa ni mama ambaye Mungu amembariki, amempa fedha, alikuwa ana kila kitu, lakini hakuwa binafsi. Ukimwangalia yule mama, cha kwanza wakati anataka kumhudumia mtumishi wa Mungu, alimwambia mume wake, hakufanya yeye, akamwambia mume wangu, unaona kuna watumishi wa Mungu wanapita hapa nje, unaonaje tukiwajengea kibanda hapa? Hakuwa binafsi, aliona kila alichonacho ni Mungu amempa, ule utajiri ni Mungu amempa, zile fedha ni Mungu amempa. Kwa yule mama aliamua kuwahudumia watumishi wa Mungu kwa sababu hakuwa na ubinafsi, hakuwa na umimi. Aliona kwamba hivi ni vya kwangu, siwezi kuwahudumia hawa watu, lakini aliwaona wanapita tu, akawatambua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu, akasema hapana, nitawahudumia hawa watu. Akawakaribisha kwake, akawapa chakula, alipowapa chakula akajenga na nyumba kwa ajili yao, ili wakipita wapumzike pale. Alijua kwamba hivi vitu nilivyo navyo ni Mungu amenipa, kwa hiyo nahitaji kuhudumia hata watumishi wa Mungu, kufanya hata kazi ya Mungu. Haleluya. Jambo la pili ambalo la mtu ambaye hana shukrani anakuwaje? Mtu ambaye hana shukrani anakuwa ana kiburi. Anakuwa ana kiburi. Mtu ambaye hana shukrani anakuwa ana kiburi. Tukiangalia vizuri katika hiki kitabu tulichokuwa tukisoma cha mwanzoni cha Luka 12, tukiangalia vizuri katika Luka 12, Luka 12 hiyo mstari ule wa 10 na ukiangalia ukianza mstari wa 10, akasema nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu na vitu vyote vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe. Naona anaambia, kisha akajiambia, e nafsi yangu, vitu vyema vingi, akaona Yeye ndio amejiwekea. Tunaona utajiri anaona kwamba yeye ndio amejiwekea, hakuna nguvu ya Mungu mahali hapo. Anaona kwamba ni mimi nimefanya, anakuwa na kiburi kwamba yeye amefanya. Kwa hiyo mtu ambaye hatambui kile ambacho Mungu amekifanya, basi anakuwa na kiburi kwamba ni yeye amefanya, hakuna mkono wa mtu pale, hakuna mwingine aliyemsaidia. Akajiambia kwamba nafsi yangu, hivi vitu ulivyojiwekea akiba umejiwekea mwenyewe, hakuna nguvu ya Mungu hapa, hakuna mkono wa mtu hapa, ni wewe umefanya. Anaiambia nafsi yake, ni wewe umefanya, ni wewe tajiri uliyefanya, umefanya hivi vitu, umelima mashamba kwa nguvu zako, umelima mashamba kwa nguvu zako, umefanya biashara kwa nguvu zako, umepata hizi pesa. Anakuwa na kiburi, anaona ni yeye. Kwa hiyo yeye afanye, anaambia nafsi yake, kula unywe. Haleluya. Mtu ambaye hana shukrani siku zote anajiona ni yeye, anakuwa na kiburi, ana kama sio mimi hivi vitu haviwezi kwenda. Mungu anaweza kama amempa kitu, amempa kipawa au amempa kipaji, anaona kwamba hichi kipaji, leo siendi kuimba leo, leo utaona watafanyaje mle kanisani. Unajua mimi mle kanisani, bila mimi kule kanisani siku hiyo panapoa, leo mimi nichelewe chelewe niwaone watafanya nini, maana bila mimi. Kwa hiyo anaanza kuwa na kiburi, kile ambacho Mungu amempa, haoni kwamba amekuwa Mungu na Mungu anatakiwa afanye kwa ajili ya Mungu, anatakiwa amtumikie Mungu, amshukuru na kipawa chake Mungu, awahi afanye kila kitu kwa ajili ya Mungu. Anaanza kuwa na kiburi, akiona kwamba ni yeye. Anaanza kuota mbawa, akiona kwamba ni yeye. Anakuwa hana shukrani, anakuwa ana kiburi. Mtu anakuwa amepewa na Mungu au Mungu amempa mtu karama fulani, anaona ni yeye, labda ni unabii, anaanza kujiinua, anaanza kuona ni yeye. Anakuwa hana shukrani akijua kwamba hichi kilichopewa ni zawadi tu, nimepewa na Mungu, muda wote Mungu anaweza akachukua zawadi yake. Anakuwa hajui hivyo, amepewa fedha na Mungu, anaona akikutana na watu wanawadharau, anaona watu wako chini sana. Akikutana watu labda wanafanya au mwimbaji wanaimba, hawa wanaimba nini? Anakuwa ni mtu ambaye mimi ndio naweza, yaani ukinipa hapo, ukiniweka hapa, mimi nitafanya hapa, nitafanya vizuri, kwa sababu hawa sioni kama kuna kitu wanafanya. Kwa mtu ambaye hana shukrani anakuwa ni mtu ambaye ana kiburi, anaona hamuoni Mungu pale, anajiona ni yeye anayeweza, anaona ni yeye anaweza akafanya. Twende tukaangalie madhara yanayotokana yanaweza akapata watu wasio na shukrani. Madhara yanaweza akapata watu wasio na shukrani. Madhara yanaweza wakapata watu wasio na shukrani. Tukiangalia dhara ya kwanza ni kifo. Luka 12:20 mpaka 21. Biblia inasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo nataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo Mungu alivyo mtu awekaye nafsi yake akiba asitayarishe kwa Mungu. Mungu ndivyo anasema, ndivyo Mungu alivyo kwa mtu ambaye anajiwekea mwenyewe akiba asitayarishe kwa Mungu. Mtu ambaye anajiwekea akiba asitambue kwamba Mungu ndiye amempa. Kinachokuja mbele yake kama utajiri ni kifo. Huyu tajiri alikufa. Mungu alimwambia, akamwambia mpumbavu wewe. Alipomshaambia nafsi yake akajua kwamba sasa mimi ni kustarehe, mimi ni kulala, mimi ni kufanya hichi. Kwa hiyo mtu ambaye hana shukrani, madhara ambayo anaweza akapata ni kifo. Mungu anaweza akamwangalia akasema huyu ni mtu wetu, kwa sababu hatambui. Kwa nini sasa huyu ambaye hanitambui, hanioni kwamba mimi ndio namsaidia, haoni kwamba mimi nimefanikisha, haoni kwamba kila alichonacho nimempa mimi, haoni hao watoto niliompa. Mungu anaweza akawachukua hata watoto, haoni kama hiyo biashara niliyompa ni mimi nimempa. Mungu anaweza akaiua kabisa ile biashara, anaweza akaua kabisa ile kazi yako, akakuondolea kabisa ile kazi, kwa sababu hutambui, hujui. Wakati mwingine unaweza ukalia ukasema ni shetani, ukaanza kuomboleza, ukakemea, ukafunga na kuomba, ukisema kwamba shetani ameharibu kazi yangu, Kuna wakati mwingine inatupasa tujiulize sana, tujikae tufikirie. Ukiona mambo yako hayaendi sawa, hebu kaa utafakari, jiulize, ni kwa nini haya mambo hayaendi sawa? Ni kwa nini biashara yangu imekufa? Ni kwa nini? Jiulize, ujue ni kwa nini. Wakati mwingine ni mkono wa Mungu, wala sio shetani. Shetani hajaweka chochote pale, ni Mungu. Tunaona utajiri, yamkini watu walisema huyu tajiri ni watu wamemwonea wivu. Ameonewa wivu kabisa, maana alikuwa na kila kitu, amelima, amepata mali nyingi. Ona sasa, kapata hata hajaanza kula, amekufa. Watu wakajua ni nini? Mkono wa mtu. Wakajua huyu ni mkono wa mtu tu, huyu amemloga, huyu amemuua, watu wamemwonea wivu. Kumbe hapakuwa na wivu, hapakuwa na mkono wa mtu, ni Mungu mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo watu tuangalie, tuwe makini. Jambo la pili, madhara tunayopata ni kuzunguka mahali pamoja kwa muda mrefu. Madhara tunayopata kama hatutakuwa na shukrani ni kuzunguka. Unakuwa ni mtu, yaani kama ni kazi, yaani haiendi, inakuwa pale pale tu. Kazi haipandi juu, ni pale pale tu. Umefanya kazi biashara hiyo miaka 10, lakini bado unajiona uko pale pale. Biashara haiendi. Ni madhara ya kutojua ni nani anayekusaidia. Hata kile kidogo ulichonacho hujui kama ni Mungu amefanya. Mungu hawezi akakusaidia, utaendelea kuwa hapo hapo, utaendelea kuzunguka hapo hapo. Ni biashara, ni kazi, hutoki, uko pale pale. Tuangalie kitabu kile cha Zaburi 95:10. Zaburi 95:10 inasema, miaka 40 nalihuzunika na kizazi nikasema, hao ni watu wa Zaburi 95 mstari wa 10. Nikasema hao ni watu waliopotoka mioyo, hawakuzijua njia zangu. Miaka 40 wana wa Israeli, hizi ni habari za wana wa Israeli. Ni watu ambao hawakutambua ni Mungu ndio ametoa. Tunaona kwamba mtu ambaye hana shukrani siku zote hana imani. Mtu ambaye hana shukrani siku zote hana imani. Wana wa Israeli hawakutambua nguvu za Mungu, hawakutambua uwezo wa Mungu. Walikuwa ni watu wa kunung'unika, ni watu wa kusononeka. Kwa hiyo walizunguka, ilikuwa ni sehemu ya kufika siku chache, lakini kwa sababu ya hawakutambua uwepo wa Mungu, hawakutambua kazi ya Mungu, walizunguka miaka 40 ndio wakafika kule walikokuwa wanakwenda, ndio wakafika kule ile nchi ambayo waliahidiwa. Unaweza kuwa umeahidiwa kitu lakini ukachelewa kukipata, ni kwa sababu huna shukrani, hutambui kwamba Mungu ndiye anayekupa. Unakuwa ni mtu wa manung'uniko, ni mtu wa kulalamika kila wakati. Mungu amesema lakini hajafanya. Mungu huyu sijui ni Mungu wa namna gani, anawapa wengine, lakini unatakiwa uwe wa shukrani, mshukuru Mungu. Lakini ukiwa ni mtu ambaye huna shukrani, hutambui kile ambacho Mungu amefanya, utakuwa ni mtu wa kuzunguka pale pale, huendi, husongi mbele. Wengine wanakuja wanakuta uko pale, wanapanda juu, unabaki pale. Wengine wanakuja, unafikiri mbona watu wanakuja, wananikuta ni kazini, wananikuta hapa, wanapata cheo, lakini mimi sipati. Wanainuliwa, mimi siinuliwi. Wanakuja watu wanafanya biashara, wanapanda juu, mimi niko pale pale. Kwa nini? Jiulize mwana wa Mungu, tujiulize. Wakati mwingine tunaweza kusema shetani kama nilivyosema, lakini wakati mwingine shetani hajaweka mkono wake, Mungu ameweka mkono wake. Kama wana wa Israeli walizunguka, watu wanaweza kusema ni shetani, lakini hapakuwa na shetani, ni Mungu aliamua kuwazungusha. Tukiangalia Kutoka 13, 17, 18. Kutoka 13 anasema, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza katika nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakagaidi watu hawa watakapokutana na vita na kurudi Misri. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakaenda kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Tunaona kwamba walizunguka, kulikuwa na njia ya karibu ya kupita, lakini hawakupitishwa ile njia ya karibu kwa sababu tu walikuwa ni watu ambao ni wa manung'uniko, ambao hawana shukrani. Mtu ambaye ananung'unika Siku zote anaonaga ubaya. Hakuna siku yeye anaweza akaona wema, hawezi akaona wema. Yeye siku zote ni kuona ubaya, yaani anachoangalia ni ubaya, haoni wema hata mara moja. Haleluya. Ile siku ya tarehe nani nilitoa mfano nikasema kuna mtu mmoja ambaye ndugu yangu nilituma kama zawadi za watoto. Nilipotuma zilipomfikia alianza kulalamika. Ametumiwa zawadi nguo, akaanza kulalamika. Akasema imekuwa kuwaje? Hivi vitu vimetoka Dar es Salaam vikaenda Kahama, sijui vikawaje. Analalamika, analia kabisa, analalamika. Kaletewa nguo za watoto wake. Badala ya shukuru aone kwamba nimepata, analalamika. Matokeo yake anashika zile nguo, haoni wema. Anashika nguo, anasema hizi nguo, hichi kitambaa ni cha sukari sukari. Kitambaa cha suti hicho ni cha sukari sukari. Wakati mimi nimejitahidi, nimejua kitambaa cha 20,000, mita moja 20,000, lakini kile kinashikwa. Hana wema, haoni wema. Haleluya. Mtu ambaye hana shukrani siku zote haoni wema. Kwa hiyo atakuwa ni mtu wa kuzunguka hapo hapo, kwa sababu haoni wema. Kapelekewa kitu, badala ya shukuru, kwanza anaanza kulalamika, imekuwaje, imetokaje, imeendaje? Wewe umeshaletewa vitu, shukuru. Anataka aseme kwamba hizi nguo kama kanzu, nimeletewa kanzu. Haleluya. Anasema ni kanzu. Yaani mimi napigiwa simu naambiwa, umeleta nguo kama kanzu, suti kama kanzu. Jamani, umeleta shati limekuwa kama kanzu, imekuwa kubwa. Hana shukrani. Yaani biasa mtu mbaya aliyefadhiliwa, yaani yule mtu hana nini? Haoni wema. Yaani mtu mbaya akifadhiliwa haoni wema. Kwa hiyo mtu kama unakuwa huoni wema, ambao unaona kila, yaani hata kadosari kadogo, ile shati limekuwa kubwa kidogo, ile ni dosari kidogo, lakini unatakiwa ushukuru. Haleluya. Shati lilopeleka lilikuwa kubwa kidogo kweli, alivaa lilikuwa kubwa kidogo, lakini basi aone wema ambao nimetoa nguo kutoka Kahama nikazituma zikaenda mpaka Moshi. Aone wema basi angalau kidogo niliyofanya, kwamba huyu mtu ametoa hela yake, amenunua, ametuma kwenye gari, wema kidogo, lakini hamna. Huyu mtu wa namna hiyo ni kama wale hawakuona wema ambao Mungu amefanya wana wa Israeli. Hawakuona wema hata kidogo ambao Mungu aliwafanyia. Amewatoa katika nchi ya Misri, bahari ya Shamu amewavusha, wakaona jinsi ambavyo Mungu amewafanyia, wakaona jinsi ambavyo Mungu ile bahari ilivyoweza kupasuliwa ikagawanyishwa, wakapita, wakaona jinsi ambavyo maadui zao walivyouawa, lakini hawakuona wema. Baada ya kuona kupita pale, walipokutana na nchi na kiu, walianza kulalamika, kwa nini mmetoa kule na tunataka kuja kutua na kiu? Sisi tuna kiu, tunataka maji. Kwa nini Musa? Sio ungetuacha kule tu. Walipokutana na njaa, ungetuacha kule. Kule tulikuwa tunakula, tunashiba, lakini hapo umetuleta ili tufe na njaa, uje utuue. Yaani hawakuona ule wema waliotendewa, waliona njaa. Mtu ambaye ana shukrani siku zote huwa haoni zuri, anaona baya. Kwa hiyo siku zote hawezi, atakuwa ni mtu wa kwenda na kuzunguka pale pale, kwa sababu haoni wema. Yaani wewe mtu ambaye huoni wema, siku zote utakuwa ni mtu wa kuzunguka pale pale, hutapanda juu. Usiyeona wema hutapanda juu, ni pale pale. Unajua ni shetani, unafunga na kuomba, unamkemea shetani. Shetani kutoka kwenye vitu vyangu, mbona mimi siendelei? Mbona mjumba amekuja amepanda sasa hivi yuko juu, huyu ni Freemason, huyu ana nguvu za giza, mbona mimi nimekaa hapa muda mrefu? Hapana, wakati mwingine kwa sababu hauoni wema, unaona ubaya tu, kakasoro kadogo tu pamoja na wema mwingi, unaanza kutoa ile kasoro, unaanza kunung'unika. Wana wa Mungu, tuwe tunaona wema, hata wema kidogo tunamshukuru Mungu, tunamwambia hata kwa hichi Baba nakushukuru, pamoja kuna hili Baba, lakini nakushukuru kwa yale unayotendea. Haleluya. Tuone wema ili kwamba tusikae hapo hapo. Jambo la tatu, kushuka kutoka juu kwenda chini. Yaani unapokuwa umekosa shukrani, madhara yake unashushwa kutoka juu kwenda chini.
Unaikosa neema ya Mungu, unakosa neema ya Mungu. Tukiangalia kitabu, unakosa neema ya Mungu. Tukiangalia kitabu cha Yakobo 4:6, Biblia inasema, lakini hatujailia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Mtu ambaye anajikuza, mtu ambaye hatambui kile Mungu amefanya, hatambui wema wa Mungu. Biblia inasema yeye anasema huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Huwapinga, huwashusha chini. Tukiangalia kile kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa 12 hadi 19, Biblia inasema, mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro, umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri. Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti, manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yasipi na yakuti, samawi na zumari na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa uchunguzi wako waliujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako, umeiharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza. Nimekutupa chini, nimekulaza mbele ya wafalme wapate kukutazama kwa wingi wa maovu yako. Haleluya. Tukiangalia hapa, anayeambiwa hivi ni Shetani. Shetani alikuwa malaika, alikuwa ni kerubi afunikaye. Tunajua kwamba ndani yake kulikuwa na vinanda, vyombo vyote hivi tunaviona hapa vilikuwa ndani ya Shetani. Yaani akitembea vinapiga, vinanda vinalia, ngoma zinalia, yaani kila kitu kilikuwa ndani yake. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hakuona kwamba hivi vitu ni Mungu amefanya, kiburi kikainuka. Kwa sababu mtu ambaye ana kiburi, mtu ambaye hana shukrani, kiburi kikainuka, akaona kwamba mimi ni mimi, kwa nini nisifananishwe na Mungu? Kwa sababu mimi kila kitu kiko ndani yangu, ninaweza kufanya kila kitu. Kikainuka kiburi, Mungu akamshusha. Haleluya. Akaambiwa, nimekushusha chini, nimekutupa chini, watu wapate kukutazama. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu ambaye hana shukrani, madhara yake atatupwa chini, ataangushwa. Maana atakuwa na kiburi, atainuka na Mungu atafanya nini? Atamshusha chini. Kwa hiyo tuangalie sana wana wa Mungu, tusio watu wa kukosa shukrani. Maana tukikosa shukrani, tusipotambua kwamba Mungu ndo anafanya kila kitu, Mungu atatushusha chini. Hata kama ulikuwa umeinuka juu sana, hata kama ulikuwa ni mwimbaji mkubwa, hatujai kuona watu ambao walikuwa ni wahubiri wakubwa sana, lakini leo hii wamefunikwa, hawapo tena, yaani huwasikii tena, huwasikii tena. Sio shetani. Wakati mwingine wamejiinua sana, Mungu anawashusha chini. Wengine walikuwa ni waimbaji wakubwa, lakini Mungu anawashusha chini. Wengine wafanya biashara wakubwa, Mungu anawashusha Chini. Wengine wamepewa vipawa vya ajabu, lakini Mungu anashika kabisa, yaani haonekani kabisa. Kwa sababu ya nini? Mtu ambaye hana shukrani, mtu ambaye hatambui Mungu amefanya nini kwake, hatambui kwamba kile alichonacho cha Mungu akae nacho kwa makini, asijivune, asijinue, ajue kwamba hichi nilicho nacho ni mali ya Mungu. Kwa hiyo natakiwa nitumikie nacho Mungu, natakiwa nifanye kile ambacho Mungu anakitaka. Haleluya. Jambo jingine, mtu anapokuwa hana shukrani, madhara anayopata, anakuwa mtumwa wa dhambi. Anakuwa ni mtumwa wa dhambi. Tuangalie kitabu cha Luka mpaka 48, inasema, na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya astahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila aliyepewa vingi kwake huyo vitakuwa vingi, naye aliyewekewa amana ya vitu vingi kwake huyo watataka zaidi. Haleluya. Kwa hiyo utakuwa mtumwa wa dhambi, utakuwa ni mtu wa kuitumikia dhambi, kwa sababu unapokuwa huna shukrani utakuwa ni mtu wa manung'uniko, mtu wa kusema sema, mtu wa yaani wewe utakuwa ni mtu wa mtumwa, hautapata kitu. Haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa tujihadhari sana wana wa Mungu, tujue tuwe watu wa shukrani. Unasema tuwe watu wa shukrani, hata kwa kidogo unachokipata shukuru. Usiwe ukipata kidogo, hivi ni hichi tu amenipa. Kuna mtu mwingine anaweza kumpelekea, umejitoa kabisa, yaani umejitoa kabisa, unampelekea mtu zawadi, unampelekea au kitu, anapokiangalia anaweza kuambia asante, lakini anapofika nyumbani hivi, huyu amenionaje kwanza? Amenionaje? Ananipa hichi. Anaanza kutangaza, ona alichonipa, ona alichonipa, angalia alichokifanya. Kwa hiyo wana wa Mungu, tusipokuwa watu wa shukrani, na kumbuka kuna wakati fulani tulikwenda kumwona mama mmoja hapa hapa kanisani, alikuwa mama alikuwa amejifungua, tukajitoa mama tukaenda kumwona. Tulipofika kwenda kumwona yule mama, alitupokea vizuri, akatupikia tukala tukanywa, lakini baada ya kuondoka akaanza kutangaza hivi, hebu angalieni vile alivyoniletea hao watu, hivi ndio imesababisha nipike, hivi ndio imesababisha nipike hivi. Huyo mtu hata kama ametoa vitu vyake Mungu atambariki, kwa sababu kaamua mwenyewe kwa moyo wake kupika, kaamua mwenyewe kujitoa, lakini kile alichopewa kidogo anapaswa amshukuru Mungu kwa kile alichopewa. Lakini aliamua, watu wameshaondoka, hebu angalieni, eti wameniletea hichi kahela hapa. Wana wa Mungu, tusipokuwa na shukrani tutajikuta wakati mwingine tunapata madhara, tunapigwa na Mungu tukifikiri kwamba ni shetani ametupiga, kumbe ni Mungu anatoa ile adhabu ili utambue kwamba hicho kitu hakitaki, ili ujirekebishe, ili urudi kwenye nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Tunatakiwa tutambue, wakati mwingine hebu tukae, wakati mwingine tujifikirie, tujitafakari. Unakutana na jambo, kama hujamuona shetani, hebu jiangalie kwanza wewe. Jiangalie kwanza wewe uko vipi? Jiangalie kwanza wewe unaendaje mbele za Mungu. Kama ni mtu ambaye unatambua kile ambacho Mungu amekifanya, jiangalie kwanza wewe. Tukiangalia Yesu alikuwa ni mtu ambaye anashukrani. Wakati wanapotoa sadaka, wale matajiri walikuwa wanatoa sadaka kanisani, alimwangalia yule mama mjane. Yule mama alikuwa kidogo sana kuliko watu wengine. Ingekuwa leo hii kanisani mtu anakuja, wamekuja watu wametoa kwa mchungaji 500,000, milioni 2, alafu akaja mwingine akampa mchungaji 200, mchungaji angeweza kuitupa ile 200. Haleluya. Angetupa ile 200, aitupe kabisa. Hivi mama ana akili kweli? Analetea kama 200, hapo ameshapokea milioni 5, kashapokea 200,000, kashapokea 50,000, alafu mwingine anakuja na 200 kake au 500 anampa mchungaji, hapa 500. Anaweza akaitupa akasema mama hana akili kabisa, analetea Mungu 500. Lakini Yesu aliangalia, Yesu akaona huyu mama amekuja kuomba shukrani, akaona huyu mama ametoa kitu kikubwa, ametoa kitu ambacho, kwa hiyo wana wa Mungu, hata mtu anapokupa Kifo cha biashara yako, kifo chako mwenyewe, biashara au kazi yako. Unaweza ukazunguka mahali pale kwa siku nyingi, pale kwa kuzunguka zunguka pale, usongi mbele, unashangaa uko pale pale. Unaweza ukashushwa kabisa au ukawa mtumwa wa dhambi. Haleluya. Tunapaswa kufanya nini sasa? Haleluya. Ili tusipatwe na madhara hayo, ni kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye? Kitu ambacho tunatakiwa kufanya, kama nilivyosema, utambue kila kitu ni cha Mungu. Utambue kila Mungu alicho, kila ambacho unacho ni cha Mungu. Mahali ulipo ni pa Mungu. Kwa hiyo unapopanga mipango yako yote, lazima utangulize Mungu. Haleluya. Kila unapopanga mipango yako yote, ukimtanguliza Mungu utakuwa ni mtu wa shukrani, maana utajua kwamba hichi ni Mungu amenipa, sio mwanadamu. Unamtanguliza Mungu unapokuwa unapanga mipango yako kwa mwaka mzima, unapokuwa umepanga, lazima vitu vya Mungu uviweke mstari wa mbele. Umepanga mwaka huu unataka ufanye nini, lazima na vya Mungu uviweke, na vya watu wengine mweke, nitafanya hivi kwa ajili ya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, na Mungu atakaa kwenye mipango yako, na Mungu ataona huyu mtu ana shukrani, anajua mimi nimempa, kwa hiyo atatoa mipango yake, anashirikisha. Kwa hiyo mipango yako yote, bila ambavyo umepanga kufanya, lazima umshirikishe Mungu na umweke Mungu. Usiwe kama yule tajiri, katika vitu vyake vyote hakuweka Mungu. Alisema nitaitengeneza maghala, nitavihifadhi. Hakusema hivi nitatoa sadaka kwa Mungu, hakusema hivi nitafanya hivi. Katika mpango lazima unapanga mipango. Kama unapanga mipango kwamba nitafuta ada ya shule ya watoto, natafuta kitu hivi, so upange mipango na Mungu ufanyie nini. Lazima uwaze. Unapokaa unawaza kwamba na Mungu mwaka huu nitamfanyia nini. Unapanga kwa ajili ya Mungu, na Mungu ataona kweli huyu mtu ana shukrani, anatambua kila kitu ni cha kwangu. Kwa hiyo katika mipango yako yote lazima mpango wako uweke na mpango wa Mungu, uweke vile ya Mungu unataka ufanyie Mungu. Haleluya. Mfano fedha zako, akili zako, nguvu zako, lazima uweke mpango. Kwa nguvu zangu nitafanyia Mungu hichi. Huna pesa, nguvu zangu nitafanyia. Hata kama una pesa, kwa nguvu zangu hizi Mungu alizonipa, kwa mwaka huu lazima nitafanya hichi. Nitakuwa nafanya hichi kwa ajili ya Mungu. Kwa akili zangu hizi Mungu amenipa. Kuna mtu mwingine ana akili, anaweza akafanya jambo, akaangalia akasema hapana, hapa kanisani kuna kitu ambacho nimeona hakiko sawa. Anatumia akili yake ambayo Mungu amempa. Anafuata hata mchungaji, anamwambia mchungaji, nimeona tufanye hivi, tufanye hivi. Unatumia akili, sio kutumia akili yako kwa mambo yako mwenyewe tu. Unaweza kuwa na akili ya kufanya mambo yako, na kwa Mungu ile akili itumie kwa Mungu, ufanye kwa Mungu ili kanisa Mungu ainuliwe kwa ajili yako. Haleluya. Utumie akili yako, ile akili unayotumia nyumbani. Inawezekana Mungu amekupa akili nyingi ya kubuni mambo, ya kutengeneza vitu. Akili hiyo Mungu aliyokupa ya kubuni mambo, uitumie hata kwa Mungu. Useme mwaka huu nataka nifanye kitu kwa ajili ya Mungu. Unatumia ile akili Mungu aliyokupa, unatumia zile fedha Mungu alizokupa, kila ambacho Mungu amekupa unakitumia. Haleluya. Hivyo wana wa Mungu, ni vizuri kuyajua kujua kwamba shukrani ni kutambua kile kitu ambacho Mungu amekifanya. Kwa hiyo ukishakitambua kile ambacho Mungu amekifanya, utakuwa ni mtu wa shukrani, hutakuwa mtu wa kujivuna, hutakuwa mtu wa kujiinua, hutakuwa mtu wa kufanya mambo yako mwenyewe, hutakuwa ni mtu wa binafsi. Utayafanya yale ambayo Mungu anataka ufanye. Mungu atakutukuza kwa namna ya ajabu. Mungu ataona hakika na mtu mahali hapa. Kwa mwaka huu unaoanza wa 2026 ambao tunaendelea nao, Mungu atakuinua kwa ajabu sana, kwa sababu anajua kwamba unatambua ni yeye atakayekuwezesha kufika tena mwaka mwingine, unatambua ni yeye atakayekuwezesha kupata fedha, unatambua ni yeye aliyekupa uhai, unatambua ni yeye aliyekupa hizo nguvu, aliyekupa hiyo akili, aliyekupa kila kitu, unatambua ni yeye. Kwa hiyo ukimtanguliza Mungu utaona jinsi ambavyo Mungu atakufanyia. Haleluya. Mungu awabariki.